Tano.
Hafla ya kuchangisha pesa katika kaunti ya Bomet nusra itibuke, huku swala la ni nani jogoo wa siasa za eneo la South Rift likiibuka tena. Kizaazaa kikiibuka punde tu baada ya gavana wa Bomet Isaac Ruto alipoanza kutoa hotuba yake na kukatizwa na kelele za wakosoaji wake.
Bwana Commissioner, tell those hecklers to stop it. Ama sivyo sisi tuanze kwenda nyumbani. Mkileta hiyo upuzi hiyo.
Ruto akitishia kuukatiza mkutano huo kwa ghafla na hivyo kumnyima naibu wa rais William Ruto nafasi ya kuwahutubia waliohudhuria.
Msiponyamaza hii mkutano itakwisha. Can you tell those fellows to stop the singing? If you don't do it, hii mkutano itakwisha in the next few minutes. Msituletee upuzi hapa. Mnasikia? Msituletee upuzi hapo. We have got no upuzi here.
Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha? Mimi nimekuja hapa na niko nyumbani.
Wabunge wa eneo hilo la Bomet hawapatani na gavana Ruto, huku wakidai anaiendesha serikali ya kaunti hiyo kimabavu. Tayari wanasiasa kadhaa akiwemo naibu wa spika katika bunge la kitaifa Dr. Joyce Laboso na aliyekuwa mbunge wa Konoin Dr. Julius Kones wakianza kunoa makali yao kisiasa ili kumng'atua gavana Ruto mamlakani ifikapo mwaka 2017.
Mimi naona nyinyi watu wa Bomet mumeamua tayari viongozi wenu wa siku zijazo. Mimi nimeona.
When you are away, hawa wabunge wanazunguka hapa na matusi na kusema wewe mwenyewe umewatuma. Hiyo ndio tabu.
Kando na mihemko ya ubabe wa siasa za eneo la Rift Valley, swala la kesi inayomkabili Ruto na mshukiwa mwenza Joshua Arap Sang katika mahakama ya ICC linazidi kuzua joto, haswa baada ya majaji wa mahakama hiyo kumruhusu kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kutumia ushahidi wa mashahidi waliojiondoa. Ruto tayari amepinga uamuzi huo na kukata rufaa.
Tuambie Deputy President hata usiende hiyo makesi huko Hague tena.
Ya president iliisha, but we said the war is not over until William Ruto and Joshua Sang out of ICC.
We will say forget the kangaroo court of ICC, and we will tell William Ruto not to go to the Hague.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.